Kuelekea msimu ambao unafuata wa mwaka 2023 2024, naweza nikawaambia kwamba kwa upande wa klabu ya Yanga inabidi wakubali tu kwamba watafute beki mwingine ambaye atakwenda kuwapa mafanikio kwa msimu ambao unaofuata kwenye eneo la beki ya kushoto. Ni taarifa ambayo si nzuri kwa upande wa mashabiki wa klabu ya Yanga, lakini itabidi waipokee tu kwamba hii issue tayari imekuwa ni ngumu, na kwa upande wa klabu ya Yanga ni ngumu kuendelea kubaki na beki huyo. Imekuwaje kuwaje licha ya taarifa ya awali kwamba ni kama hivi Joyce Lomalisa alikubali kusalia, lakini tayari kwa upande wa Joyce Lomalisa ana sepa zake ndani ya Tanzania na kwenda nchini Morocco kwenda kusaini mkataba, licha ya klabu ya Yanga kuto kuliweka wazi, lakini taarifa za ndani ninazo hapa na ninawaletea. Beki huyu wa kushoto pembeni kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia Joyce Lomalisa Mutambala, licha ya taarifa ya awali kwamba alikubali kukipiga katika msimu wa mwaka 2024, 2023, 2024, lakini swala hilo halipo. Taarifa za ndani kabisa ni kwamba Joyce Lomalisa alituma barua ndani ya klabu ya Yanga na kuambia kwamba anataka kusepa, kwani ana dili nzuri zaidi kutoka nchini Morocco ndani ya klabu ya RS Berkane. Licha ya Joyce Lomalisa kutuma barua hiyo, uongozi wa klabu ya Yanga uliweza kumwita Joyce Lomalisa kwa ajili ya kukaa na kuzungumza ili aboreshewe mkataba wake kwa kile ambacho anakihitaji. Lakini kwa upande wa Joyce Lomalisa hakuonekana kuwa na utayari, licha ya baada ya mazungumzo marefu wakaona kama hivi Joyce Lomalisa ametuliza munkari, yani kama hivi tena alifuatilia swala hilo, akawa amekaa kimya baada ya mazungumzo. Baadaye kwa upande wa afisa habari ambaye ni Ali Kamwe aliweza kusema kwamba hizo tetesi hazipo na Joyce Lomalisa ataendelea kusalia ndani ya klabu ya Yanga. Lakini baadaye Joyce Lomalisa akarejelea tena uongozi na kuambia kwamba yeye anahitaji kuondoka ndani ya klabu hiyo. Tayari angalau ameweza kuwapa mafanikio kwa msimu uliopita, kwa hiyo anataka pia akajaribu sehemu nyingine. Yeye anakotaka kwenda ni nchini Morocco, inabidi kwa upande wa Yanga walambe fedha kutoka Morocco. Sasa baada ya kukutana na uongozi kwa mara ya pili, RS Berkane wakaweza kutuma ofa na kiasi cha shilingi milioni 400 ambazo waliambia kwamba Yanga waweze kukipokea kwa ajili ya usajili wa Joyce Lomalisa kulingana na umri wake pia na fedha ya usajili ambao wanataka kumnunua moja kwa moja beki huyo. Yanga baada ya kupokea fedha hizo haikueleweka wamezungumza nini, lakini hapo jana Joyce Lomalisa ameondoka ndani ya Tanzania na kuelekea moja kwa moja nchini Morocco kwenda kusaini kandarasi ndani ya klabu ya RS Berkane. Kwa upande wa klabu ya Yanga wametulia wakiwa hawaweki wazi kuhusiana na hicho ambacho kinaendelea, lakini taarifa ikufikie tu kwamba mchezaji huyo ameelekea nchini Morocco kwa ajili ya kwenda kusaini kandarasi ndani ya klabu ya RS Berkane. Muda wowote Yanga watampa mkono wa kwaheri mchezaji huyo, wakiwa wataweza kuweka wazi kwamba wamefikia makubaliano na klabu ya RS Berkane kwa ajili ya Joyce Lomalisa, swala ambalo wengi huenda wakawa wanalishangaa, lakini ndivyo ambavyo mambo yalivyo. Mpira ni biashara na wachezaji mara nyingi wanafuata zile sehemu ambazo zinakuwa na fedha zaidi, na hiki ndicho ambacho kimetokea kwa upande wa Joyce Lomalisa. Baada ya kuzungumza na klabu ya Yanga, viongozi walikadha, lakini baadaye wakaona sasa isiwe noma, fedha si ipo, milioni 400 inakuja, wakaipokea, mambo yakawa yamefika hivyo. Kwa hiyo muda wote tunasubiri taarifa rasmi kutoka ndani ya klabu ya Yanga, makubaliano ambayo wamefikia moja kwa moja na klabu ya RS Berkane.